Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mapokezi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu makao makuu ya Chadema Mikocheni Dar es Salaam, amesema nimemuona mzee Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, amekuwa serikalini tangu akiwa na miaka 20. Mimi sijazaliwa. Anataka atengeneze kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa kwamba Wasira amshughulikia Lissu. Mzee Wasira, Lissu atakushughulikia na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, hakuna nafasi ya Lissu kushughulika na wewe. Wasira yule hawezi kuja na mawazo mapya kwa watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Heche kuhusiana na Wasira, namna ambavyo amekuwa kikinanga kweli kweli Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan kupitia kauli mbiu yao ambayo inasema no reform no election. Hiyo ndio ambayo Wasira amekuwa akiibuka nayo kila kukicha, ambapo amekuwa akipita maeneo mbalimbali, amekuwa akizungumza sana hiyo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema huyu Wasira hata mimi naweza kumjibu Tundu Lissu, yeye ashughulike tu na rais. Mwingine anasema kweli kabisa, dakika 80 shida sana. Mwingine anasema kwamba miaka 80 bado anataka kutatua kero za watu. Kweli kama alishindwa akiwa na nguvu, leo hawezi hata kutembea kilomita 10. Mwingine anasema kumweka Wasira hapo ni tobo jepesi sana, CCM watajuta, sio muda, lakini pia ni dharau kwa tunaweza muweka kasuku yoyote, kwani mtafanyaje? Tumeiba chaguzi 3 times mfululizo, mmefanyaje? Lakini mtu mwingine anasema nilishakupa kodi Heche, koma hapo hapo kwenye ajira. Kingine serikali hii inawaajiri sana diploma kuliko degree, piga na hiyo. Mwingine anasema Wasira ni debe tupu, haliwezi kutusumbua, atatupotezea muda tu. Lakini mwingine anasema ni zaidi ya dakika 80 ameonyesha hii namna ambavyo watu wengi watakuwa wanampigia msumari. Lakini mtu mwingine anasema Wasira akatae wajukuu zake huko na akawafundisha namna ya uongozi. Mwingine anasema kawaida kitu hufa kikizeka, ndio maana busara za chama kubwa kutokubalika, chama kife na vijana kinakufa na heshima ya wazee. Mwingine anasema Lissu anashughulika na rais kwa namna ipi? Hakuna maridhiano, mlishatangaza bwana. So Lissu anataka kumbe kwenda kutafuta hela. Mwingine anasema amesema vyema sana kwamba kweli kwa uzee ule ataishia tu kusema vijana waajiriwe. Mwingine anasema bado hujachelewa, bado zipo mambo mengi sana kuweza kushughulika naye, kwa hiyo msihangaike naye huyo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.